Basi nimwalike Elizabeth aje kwa ajili ya kutranslate. Karibu. Karibu. Karibu.
Bwana asifiwe. I'm very happy this morning. I'm very happy this morning
Anasema kwamba ana furaha asubuhi ya leo.
to be with you this morning service.
Anasema kwamba ana furaha kuwa na nyie asubuhi hii.
I'm from Zimbabwe,
Anatokea Zimbabwe.
as Bishop has already told you.
Mchungaji ameshawaambia.
Hallelujah. So I came here January 10th, Wednesday this year.
Anasema kwamba alikuja hapa Januari tarehe 10.
And immigration fought against me from 11th, the following day.
Anasema kwamba
Immigration fought against me.
alienda migration tarehe 10.
Hallelujah. So they put me into detention, prison for 3 months.
Anasema kwamba alienda magereza kwa miezi 3.
I was released 3 days ago. I came out from detention 3 days ago.
Anasema kwamba ametoka magereza siku 3 zilizopita.
Hallelujah. So the court was looking for a pastor to host me. The judge was looking for any pastor who can keep me because I'm a foreigner.
Anasema kwamba kiongozi alikuwa anamtafuta pasta ambaye anaweza kumlinda.
And after some days, we found one lady called Hawa. After some days, the church found one lady called Hawa.
Kabla ya hapo alimkuta kiongozi mmoja.
And she brought me to Bishop Liberty.
Anasema kwamba alimleta kwa mchungaji.
Hallelujah. So, in short, I'm not going deep, just to brief you for some few minutes. There is something happening in Zimbabwe, all of you know. November last year, 5 months
Anasema kuna shida ilitokea Zimbabwe Novemba.
now, when President Mugabe was overthrown, how Mugabe was sacked from office. President Mugabe
Anasema kwamba Rais Mugabe
was dismissed from office.
alitoka kwenye ofisi,
Yes. So they came to attack me because the wife always coming to me for prayers.
walikuja kumshika kwa sababu
And it brought a lot of confusion. They were always attacking me.
walikuwa wanataka kumshika kwa sababu
So I decided to go away from Zimbabwe.
kwa hiyo aliamua kutoka Zimbabwe
And I came to Tanzania.
akaja Tanzania.
That brought all this problem to me.
Ndio maana hii shida yote ilikuja kwake.
So immigration has disturbed me a lot. Even now, my suitcase is with them.
Anasema migration imemtuma sana, hata sasa hivi briefcase yake iko kwao.
This cloth, Bishop bought for me.
Anasema hata hizo nguo ni mchungaji amenunua.
Hallelujah. So we are praying to God that the Lord will give me more strength.
Anasema na anaomba kwa Mungu,
They tortured me a lot.
It was not easy. Now, doctor has started treating me.
Anasema ilikuwa sio rahisi sana, na sasa hivi dokta
So I have come to stay with you all
kwa amekuja kukaa na nyie
and work together.
pamoja
I'm not running away from Tanzania.
hatakimbia
God knows why I'm here with you. May God bless you.
Amen. Haleluya. Mpigieni mkalimani makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa salamu, lazima tujue je, Haleluya. Na kusimama hapa ni shughuli, lakini bado Yesu ni Bwana. Amen. Haleluya. Basi baada ya hapa naomba tutoe sadaka. Tunataka kuandaa sadaka na ninaomba kile chombo kidogo kile kiwe maalum kwa ajili ya ile sadaka ya madhabahu ya huduma ambayo tunafanya kuzunguka. Najua wengi hawakuweza kuja mkesha, lakini mambo yalikuwa mazuri mno. Amen. Haleluya. Basi shika sadaka yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya matoleo haya ambayo wanao tunaenda kutolea. Karibu Roho Mtakatifu uliye kiongozi mwema na mwalimu wetu. Simama nasi Bwana katika hatua hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wako wenye nguvu hodari Bwana ukawe pamoja nasi. Naleta sadaka ya mafungu ya 10, naleta sadaka ya dhabihu, naleta sadaka zote e Bwana zinaenda kutolewa kwa ajili ya kutenga na kuzingira mji, madhabahu ya mji, katika damu ya Yesu wa Nazareti. Nyosha mkono wako Mfalme, ujidhihirishe na kujifunua kwa damu ya Yesu Kristo, na achilia neema na mkono wako uwe katikati yetu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Tawala kwenye ibada hii ya matoleo na ukastakabali kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi karibu tutoe. Tutaanza mkono wa kulia hapa, alafu tutamaliza na walio upande wa kushoto. Tumtolee Mungu. Hapa tutatoa sadaka kuhusiana na madhabahu ambayo tulijenga kwa kuungana kama kanisa. Hapa tutatoa sadaka ya upendo, fungu la 10 na ujenzi. Karibu. Anzia kule nyuma. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, moyoni mwangu.
Wako. Bariki Bwana sadaka hizi kwa ajili ya madhabahu. Bariki e Bwana sadaka hizi kwa ajili ya mafungu ya kumi, katika damu inenayo mema ya Yesu Kristo. Baba, tumeweka dhabihu hizi mikononi mwako. Mkono wako wenye nguvu Bwana upate kuonekana, nguvu zako zikapate kujidhihirisha katika damu ya Yesu Kristo. Tunaamini Bwana ya kwamba mtaa huu jina lako litatangazwa katika damu ya Yesu. Dhabihu hizi zikasimame mbele yako, zikafanyike uvumba na manukato, ziwe kumbukumbu ya kwamba Bwana tumejenga maskani na jina lako linatangazwa tangu sasa, na kwa jina la Yesu utisho wako utasimama katika eneo hili na jina lako litatangazwa na Mungu wetu atatukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, naleta sadaka ya ujenzi, fungu la kumi, sadaka ya upendo. Baba, kila mmoja kwa namna yake, Baba ukapate kumbariki sawasawa na ahadi yako kupitia damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuende moja kwa moja tu kwenye neno la Mungu kwa ajili ya muda, alafu mengine yatafuata. Uko na amani, uko na furaha, uko na amani, uko na furaha. Basi naomba tusimame tumwabudu Mungu kwa kifupi wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Jiachie mbele za Mungu ili Mungu akuhudumie. Mungu yuko hapa kukuhudumia. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme, tunasogea mbele ya kiti chako cha rehema. Uinuliwe, utukuzwe, upewe sifa. Tunakualika Roho wa neema, Roho wako Mtakatifu Bwana awe kiongozi mwema na mwalimu katikati yetu. Karabo ya ndoria masiki kiri ya rabo, karabo ya katima kasa karabo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakuinua kutukuza, maana ni Mungu mwema, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto wako naweka mkononi mwako na mtumishi wako namweka mkononi mwako. Neema yako iliyo kuu ikamfunike kila mmoja. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie upendavyo katika damu ya Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Welcome. Amen.
I thank the Lord this morning
Namshukuru Mungu asubuhi ya leo
for your life.
kwa maisha na uzima aliyotupa.
And I thank the Lord for my coming to this ministry this morning.
Pia namshukuru Mungu kwa yeye kuwepo siku ya leo mahali hapa.
The Lord has better plans for you today. God has better plans for you.
Mungu ana kitu kizuri kwa ajili yako siku ya leo.
And I know starting from today,
Kuanzia siku ya leo,
your life shall never be the same.
Mungu anakupa siku mpya na maisha tofauti.
Amen.
Amen.
So let us see something in the book of Psalms 20, verse 1 to 5. Psalms
Kitabu cha Zaburi 20, Zaburi 20 mstari wa kwanza hadi wa 5.
chapter 20, yeah, verse 1 to 5. Anyone can read Psalms 20,
Zaburi ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5.
verse 1 to 5.
Yeyote anaweza akasoma. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akajibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akakutimizie matakwa yako yote.
Hallelujah. This morning,
Asubuhi ya leo,
according to the scriptures,
kutokana na kitabu tulichokisoma, the Bible say,
the Bible says, may
Biblia inasema
the Lord God answer you
Mungu Bwana akujibu siku ya dhiki,
in times of trouble.
kutokana na magumu na dhiki unayopitia.
Hallelujah.
Haleluya.
May the Lord God answer you in times of trouble.
Mungu akakujibu majibu ya magumu unayopitia.
Devil can attack you.
Shetani anaweza akakusumbua,
He can fight against you
anaweza kupambana kinyume na wewe
because he is your enemy.
kwa sababu ni adui yako.
So in terms of trouble,
Kutokana na magumu na shida,
in terms of attacks,
kutokana na mateso,
in terms of disaster,
kutokana
may the Lord God, God of Jacob, defend you.
Mungu wa Yakobo akakupiganie.
God is going to deliver you from all your troubles.
Mungu ataenda kukutoa na kukukomboa kwenye magumu yote na shida zote.
Your enemy, the number one enemy in your life is Satan.
Adui yako namba moja katika maisha yako ni shetani.
You need to defeat that evil spirit.
Inatakiwa upigane naye kwenye ulimwengu wa roho.
God, he knows you.
Mungu anakujua wewe.
Devil also knows your movement, your steps.
Shetani pia anajua namna unavyotembea na mahali unapotaka kwenda.
Always Satan is fighting against your blessings.
Siku zote shetani anapambana na anapigana kinyume na baraka zako.
So Bible says,
Biblia inasema
may he send you help from his sanctuary. May he send you help from heaven, sanctuary,
Mungu akakupe amani na furaha kutoka mbinguni.
and strengthen you from Zion. May he strengthen you. May he empower you
Mungu akakupe nguvu kutoka Sayuni
from every challenges you have been facing from long time.
katika kila magumu unayokutana nayo kwa muda mrefu.
Are we together this morning?
Tuko pamoja asubuhi ya leo.
God loves you.
Mungu anakupenda.
Whatever challenges you are facing in your life,
Haijalishi unayoyapitia, Mungu anakupenda.
God will deliver you from them all.
Mungu atakusaidia na atakutoa kwenye hayo yote unayaona.
In verse 3,
Kwenye ukisoma mstari wa 3,
read verse 3. Repeat it, verse 3.
azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Verse 3 is telling me and you that may he, God, remember all your sacrifices.
Verse 3, ukisoma mstari wa 3 inasema Mungu akazikumbuke sadaka zako zote.
May he, the Lord, remember you, all your sacrifices
Mungu akazikumbuke sadaka zako zote.
and your burnt offering. Every offering you are giving to the house of God, God, he is always watching. He knows.
Zile sadaka zote unazotoa nyumbani kwa Bwana, siku zote Mungu anaziona.
He knows whatever you have offered today in this house of God. God knows whatever you have given today, this morning, to the house of God.
Mungu anajua hata ambacho leo umekitoa, sadaka yako uliyoitoa siku ya leo.
And when the Lord accepts all your sacrifices, He will answer your prayer.
Pale ambapo Mungu atazipokea sadaka zako ndipo anapojibu maombi yako.
Your offering you have given to the house of God today, God will remember all this and He will answer your prayer.
Sadaka zako zote ambazo umezitoa siku ya leo nyumbani kwa Bwana, Mungu ataenda kuzikumbuka na atajibu maombi yako na mahitaji yako.
Hallelujah.
Haleluya.
What is the desires of your heart 2018?
Yale ni nini mahitaji ya moyo wako?
Your heart desire.
Yale unayohitaji.
What is your heart desire? The desires of your heart 2018.
Nini hitaji la moyo wako asubuhi ya leo?
The Bible says, may He grant you according to the desires of your heart.
Biblia inasema Mungu akakupe sawasawa na mahitaji ya moyo wako.
You need to have desires.
Unatakiwa uwe na desire, mahitaji.
Desire is not just one.
Mahitaji sio moja.
2018, you are targeting something.
Mwaka 2018 unahitaji kufika mahali fulani.
So the Bible says, may the Lord God, may He grant you the desires of your heart.
Biblia inasema Mungu akakupe mahitaji, haja za moyo wako, akujalie.
Whatever you are expecting in your life this year, God is going to grant you.
Chochote kile unachokihitaji mwaka huu, Mungu anaenda kukupatia. Haleluya.
That is the desires of your heart.
Hayo ndi yale ambayo ni mahitaji ya moyo wako.
You are targeting something 2018.
Kuna kitu unakiangalia unataka ufikie mwaka 2018.
So when the Lord accepts all your sacrifices, your offering, He grants you the desires of your heart.
Pale ambapo Mungu atazikumbuka, pale ambapo Mungu atazipokea sadaka zako, atakupa haja ya moyo wako.
So, as you know, this temple is very small. We need to extend our territory. We need to open the temple.
Mnajua jengo tulilo nalo ni dogo, lakini tunatakiwa tulitanue.
So if you decided to support the work of God, to open this hall to be big, I want to tell you, the Lord, whatever you sow in this house, He will grant you the desires of your heart.
Inatakiwa tuwe na moyo wa kusapoti kazi ya Mungu na kuhakikisha jengo lililoko nje linakamilika, na Mungu, ndipo Mungu ataangalia mahitaji ya mioyo yetu.
The hall is too small.
Jengo ni dogo sana, tunatakiwa tulitanue.
We need to extend. So if you think about it and you support the work of God, He will give you the desires of your heart.
Pale ambapo utatoa sadaka zako na kusapoti kazi ya Mungu ikaendelea, Mungu atakujibu.
And the Bible says, may He make all your plans you are planning this year 2018 succeed.
Biblia inasema Mungu akakusaidie na kukuhakikishia yale ambayo unahitaji mwaka 2018, mipango yako yote anaweza akakupatia.
You are going to succeed 2018.
Unaenda kufanikiwa mwaka 2018.
All the plans you are planning 2018, you will succeed.
Kila plani ulizo nazo mwaka 2018 unaenda.
All of us, we are planning something 2018.
Wote tulioko hapa tuna kitu ambacho tunataka tukifanya kwa mwaka 2018.
All of us, we have desires.
Wote tulioko hapa tuna mahitaji.
So the last verse, verse 5, the Bible says, may He make all, grant you your petitions. Petitions. May the Lord God, may He grant you your petitions. Petitions, are you understand petitions? Hallelujah. Requests.
Mungu
You are requesting something from God. That's petition.
kuna kitu ambacho unakihitaji kwa Bwana.
Someone can write a petition to the president and say, I want president to help me, to grant me my request, special letter Special petition to the president or judge. You are requesting something from the judge or from the president. Maybe someone is cheating you. That's your petition to God. So may God grant you your petition, your request.
Unaweza ukaandika kama unavyoona watu wanaandika maombi yao kwa marais pamoja na majaji, ndivyo hivyo hivyo unaweza kupeleka mahitaji yako kwa Mungu.
Someone is cheating you. So we want the judge or the president to help you to see into your case.
Ndiyo maana hata unapoandika maombi yako unataka jaji au rais akusaidie kwenye kesi yako.
So God is our judge.
Mungu ndiye jaji wetu.
So if you send your petition to God, your request to God from heaven, the Lord will answer your prayer.
Pale unapotuma maombi yako kwa Mungu, huwa Mungu anajibu maombi yako toka juu mbinguni.
So in British English, the Bible, it says petitions. You are writing, you are requesting something from the judge or from the president, from God. That's your petition to the Lord your God. May He grant you.
Mungu akakupe haja za moyo wako.
May He answer your prayer.
Mungu akajibu maombi yako.
Your life shall never be the same 2018.
Maisha yako hayatakuwa yanafanana na maisha uliyoishi miaka ya nyuma.
The Lord is taking you to somewhere.
Mungu anakupeleka mahali mwaka 2018, kutoka utukufu hadi utukufu.
From glory to glory. God, He knows you.
Mungu anakujua wewe, anajua mahitaji yako, anajua yale yote unayoyahitaji.
He knows your movement. He knows your plans. The Lord is going to bless the works of your hands
Mungu anaenda kubariki kazi za mikono yako,
and protect you. He will give you security of God,
akakulinde.
and you will not die premature death. You grow old and old and old.
Hautakufa kabla ya wakati.
You need to grow old. Don't die premature death.
Hakuna atakayekufa umri akiwa mdogo, lazima wote mzeeke.
Long life comes from God.
Maisha marefu yanakuja kutoka kwa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
So in the book of John chapter 14, verse 14. John, St. John, 14, verse 14.
Kitabu cha Yohana,
Read for us.
John,
Chapter 14, verse 14.
kitabu cha Yohana 4 mstari wa 4. Yohana 4, Yohana Mtakatifu 4.
What is your petition to God? What is your desires?
Nini mahitaji yako kwa Mungu?
John 14, verse 14. Read for us.
Kitabu cha Yohana 4 mstari wa 14. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
Chapter 14, verse 14. Is it? Chapter 14, verse 14.
Yohana 14 mstari wa 14. I'm sorry.
Verse 14.
Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
If you ask anything in my name, I will do it. What is the desires of your heart?
Nini mahitaji ya moyo wako?
What do you want 2018?
Nini unachokihitaji mwaka 2018?
What are you expecting this year, 2018?
Nini unachokitegemea mwaka 2018?
What are you planning this year?
Nini umekiplani mwaka 2018?
Our Lord Jesus says, if you ask anything in my name, I will do it.
Biblia inasema ukiomba lolote kwa jina langu nitakupatia.
Are you not targeting something this year?
Una target kitu chochote mwaka huu 2018?
Are you not planning something good in your life?
Kuna kitu kizuri ambacho unakiplani mwaka 2018?
So our Lord Jesus says, if you ask me anything in my name, I will do it.
Mungu wetu Yesu Kristo anasema Ukiomba lolote kwa jina langu nitakupatia.
Hallelujah. So you need to pray and know how to pray.
Haleluya. Inatakiwa uombe na ujue namna ya kuomba.
How can you ask something from Jesus
Ni namna gani unaweza kuuliza kitu kutoka kwa Yesu?
unless you are praying? Unless you pray.
Hata kama unaomba,
And when you are praying,
wakati unaomba
it means you are speaking to him.
inamaanisha unaongea na Yesu.
You can't call Jesus from heaven through your mobile phone. No.
Hauwezi kumpigia Mungu au ukaongea na Mungu kwa kupitia simu yako ya mkononi.
How can you get into contact with Jesus unless you are praying?
Ni namna gani unaweza kuwasiliana na Mungu? Ni kwa kuomba tu.
Some of you, when you come to church, only Sundays, that is the time you pray.
Kuna watu baadhi yao unapokuja kanisani siku ya Jumapili ndio siku yako ya kuomba.
Some of you, when you go back home, you can't pray again unless the following Sunday.
Kuna baadhi yenu wakienda nyumbani hawaombi hadi inapofika Jumapili.
But starting from today,
Lakini kuanzia leo
I want to challenge you this morning.
nataka nikwambie kitu kimoja siku ya leo.
Be a prayerful child of God.
Kuwa mwombaji.
Don't be lazy to pray.
Usiwe mvivu kuomba.
Through prayers, where you can get connection with God.
Maombi ya kweli ni pale ambapo
Every day, you need to pray more than 3 times a day.
kwa siku inatakiwa uombe zaidi ya mara tatu.
You need to disturb God.
Inatakiwa uwe karibu na Mungu.
And when you are disturbing him, he looks at your face.
Wakati unapomwomba Mungu, Mungu huwa anaangalia uso wako.
So in the book of Mark 11, verse 24, that's the last quotation.
Kitabu cha
Mark 11, 24, chapter
Marko 11
11, verse 24.
mstari wa 24.
Read for us.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Can't we say amen? Therefore, I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you have received them and you have them. When you are praying,
Wakati unaomba,
when you are demanding something from God,
wakati unahitaji kitu kutoka kwa Mungu,
believe that whatever you are expecting from God, He has already answered your prayer.
amini ya kwamba kile chochote unachokihitaji kutoka kwa Mungu ameshakupatia.
This coming December, by the end of the year, by December,
Inapofika mwezi wa 12,
I want everybody to drive your car and come and park it here.
nataka kila mmoja aendeshe gari lake na alipaki mahali hapa.
Don't go with boda boda.
Usitumie bodaboda.
I want, by December, this 9 months, I want everyone to drive your car and come and park it like this.
Nataka inapofika Disemba kila mmoja akaendeshe gari lake.
I was in Swaziland,
Nilikuwa
South Africa, Swaziland, not Switzerland.
Swaziland
Switzerland is Europe. I was in Swaziland 5 years ago.
miaka 5 iliyopita.
There was a church like this.
Kulikuwa na kanisa kama hili.
Everyone drives his or her car, own car.
Kila mmoja alikuwa anaendesha gari lake.
The men, they will drive and come and park it like this. The women, they will drive and come and park their car here.
Wanawake na wanaume walikuwa wanaendesha magari yao na walikuwa wanapaki kama mnavyoona hapo nje.
So when a woman is pregnant, it takes woman 9 months and the woman delivers the baby. When a woman is pregnant, conceived, it takes 9 months
Wakati mwanamke anapokuwa na mimba inachukua miezi 9.
and the woman will deliver the child.
Ndipo anapoenda kujifungua mtoto.
So from the month of April to December, are 9 months.
Kutoka Aprili hadi Disemba ni miezi 9.
These 9 months, I want you to drive your own car.
Hii miezi 9 nataka kila mmoja akaendeshe gari lake.
And Bishop will be very happy
Na bishop na mchungaji atakuwa na furaha sana
that the members are driving their cars coming to church.
ya kwamba watoto wake wanaendesha magari kuja kanisani.
Are we together? I want you to be serious.
Tuko pamoja? Nataka tuwe serious.
2018.
Mwaka 2018
Change the way you pray.
badili jinsi unavyoomba.
So our Lord Jesus says, whatever you pray for,
Mungu wetu Yesu Kristo anasema chochote unachokiomba wakati unapoomba, amini, amini ya kwamba umeshapokea na kitakuwa cha kwako.
when you are praying, believe that you have received it, and it will be yours. So I want you to target something 2018.
Nataka uangalie kitu cha msingi mwaka 2018.
I want you to achieve something great in your life 2018.
Nataka ukapokee kitu kikubwa mwaka 2018.
And the Lord will protect you from all danger.
Mungu akakupiganie kwenye mabaya yote.
Even in your home, start organize people in your house and pray with them every day.
Anasema ukiwa nyumbani kwako, jaribu kukaa na watu wa nyumbani kwako na muombe kila siku.
Turn your house the house of God, wherever you are staying,
Pale nyumbani kwako pawe kama nyumba ya Mungu,
and see the glory of God.
ukaone utukufu wa Mungu.
This is what I have for you this morning.
Hichi ndicho nilicho nacho asubuhi ya leo.
The desires of your heart.
Mahitaji ya moyo wako.
God has better plans for you.
Mungu anayo njia nzuri kwa ajili yako.
Your life shall never be the same 2018. Your life shall never be the same.
Maisha yako hayatakuwa yanafanana na maisha uliyoishi miaka iliyopita.
Now we are going to pray.
Sasa tunaenda kuomba.
Can you please stand on your feet?
Unaweza ukasimama.
Starting from this morning, I would like you
Kuanzia asubuhi ya leo. Ninapenda
to be prayerful child of God.
tuombe kama watoto wa Mungu.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
We wewe tu Bwana, we wewe tu.
Ni wewe tu
Bwana, we wewe tu. We wewe tu Bwana, we wewe tu.
ni wewe Bwana,
We wewe tu Bwana, we wewe
ni wewe Bwana,
The Lord has come down to visit you this morning.
Mungu amekuja leo kukutembelea na kukuhudumia.
We are going to pray against every barriers
Tunaenda kuomba kinyume na kila magumu,
that has blocked your blessings.
chochote kile kilichozuia baraka zako.
And you cannot achieve anything in your life
Hautaweza kufanikiwa kwenye maisha yako kwa miaka mingi.
for so many years. Satan is fighting against your blessing.
Shetani alipambana kinyume na baraka zako.
So I'm going to give you a key.
Tunaenda kukupa ufunguo.
You have 10 minutes more to finish.
Tuna dakika 10 mbele zaidi.
This 10 minutes,
Hizi dakika 10
the Lord is going to deliver you from all the challenges
Mungu anaenda kukutoa kwenye magumu yote, yale yote ambayo unakumbana nayo.
you have been facing. 2018
2018 ni mwaka wako.
is your year. By the end of the year,
Inapofika mwisho wa mwaka,
you shall testify. You testify
utatoa ushuhuda
what God has done in your life.
kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako.
So we are going to pray this morning
Tunaenda kuomba asubuhi ya leo
to break every barriers
kuvunja kila ukuta, kila vizuizi, vyovyote vile vinavyozuia baraka zako.
that has blocked your blessings, and you cannot receive blessings in your life.
Hautapokea baraka.
Blessings comes from God.
Baraka zinakuja kutoka kwa Mungu.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba
Say, every barriers
kila kizuizi
that has blocked my blessings,
kinachozuia baraka zangu
this morning,
asubuhi ya leo
I break it.
ninavunja,
I destroy it in the name of Jesus.
ninavunja kwa jina la Yesu.
Every barrier that has blocked
Kila uzuizi ambayo
my income,
inayozuia kipato changu,
financial breakthrough, financial breakthrough,
inayozuia mlango wa uchumi
my office,
kwenye ofisi yako, kwenye familia, kwenye biashara, kila vizuizi ninavivunja.
my family, my business, every barrier that has blocked the desires of my heart,
Mahitaji
this very hour, this very hour, this very moment, this morning, I destroy it in the name of Jesus.
kwa saa hii, kwa wakati huu ninavunja kwa jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 zivunje, zivunje
In the name of the Lord Jesus, I condemn every barrier that has blocked the desires of my heart, the desires of my heart.
kwa jina la Vunja kila vizuizi, vunja kila vizuizi vinavyokuzuia usipokee kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako.
In the name of the Lord Jesus Christ, I condemn every plan of hell, every barrier.
Kila vizuizi tunavunja, ninavunja, ninavunja, ninaharibu, ninavunja, ninavunja,
I break it. I destroy it. I destroy it. I destroy it. I destroy it. I break it. I break it.
We pray. Amen.
Katika jina la Yesu tunaomba.
We are going to pray again.
Tunaenda kuomba tena.
We are going to speak against every forces against you.
Tunaenda kuzikemea kila nguvu.
By the end of the year,
Inapofika mwisho wa mwaka,
I want you to see joy. Find joy in your life.
inapofika mwisho wa mwaka, nataka kila mmoja akaone furaha.
Happiness comes from God.
Furaha inatoka kwa Mungu.
When the Lord gives you happiness and peace in your life,
Mungu anapokupa furaha,
people will see you different way in your life, in the community where you stay. People will see you in different ways in your life.
watu wanaokuzunguka watakuona kwa namna ya tofauti.
There are forces fighting against the children of God.
Zipo nguvu zinazopambana na wewe.
We are going to speak against every evil spirit,
Tunaenda kuzungumza na kila nguvu na kila roho,
familiar spirit, familiar spirit, every spirit from your family,
roho za familia, roho za asili,
every evil spirit from water,
kila nguvu za giza,
every demon from your community,
kila nguvu za giza kutoka mahali unapozaliwa,
every spirit from maternal family and paternal family, your mother's home and your father's home.
kila roho kutoka kwa baba yako na mama yako.
We are going to pray against every evil spirit
Tunaenda kuomba kinyume na kila nguvu za giza
attacks you in Tanzania.
zinazokushambulia wewe hapa Tanzania.
And they don't want you to see any blessings in your life. All these spirits are fighting against you.
Hizi roho zinapambana na wewe ili usione baraka zako.
So we are going to pray against all these forces.
Tunaenda kuomba kinyume na hizi nguvu.
Their spirits, they are very, very short. They call them dwarfs.
Hizi roho ni ndogo sana.
You know them? Dwarfs.
Unazijua?
Do you know dwarfs?
Yes.
Yes, we are going to pray against all these forces.
Bilikimu. Tunaenda kuomba kinyume na hizi nguvu kama bilikimu.
We are going to speak against bad dreams and visions.
Tunaenda kuomba pia kinyume na kila
Your dreams are not good. Your dreams and visions are not good.
ndoto zako mbaya. Unaota ndoto mbaya.
So you are going to use these 3 minutes to pray
Tunaenda kutumia hizi dakika 3 kuomba
against every evil spirit
kinyume na kila nguvu za giza zinazopambana na baraka zako.
fighting against your blessings. 2018.
Mwaka 2018.
So follow me. In the name of Jesus,
Kwa jina la Yesu, kila nguvu kutoka kwenye maji, kila nguvu za giza kutoka kwenye milima, kila nguvu za giza kutoka kwenye majangwa, kila nguvu za giza zinazopambana na wewe,
every spirit from water, every spirit from mountains, every spirit from desert, every spirit fighting against you, every familiar spirit
kila nguvu za asili kutoka kwa upande wa baba, kutoka kwa upande wa mama, zinazopambana baraka zako, tunaziamuru, tunaachilia moto kuvunja kila nguvu za giza zinazopambana baraka zako.
from maternal family, paternal family, fighting against your blessings, we command fire from heaven to destroy every spiritual forces against your blessings. Pray, pray from now.
Omba, omba, achia moto, achia moto kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus, I speak against every forces from maternal family, paternal,
Ziharibu, zipige kwa jina la Yesu. Kila roho za asili, nguvu za asili,
every spirit from water, every spirit from the sea waters, every spirit from Lake Victoria, every spirit from this community, every spirit from my hometown, every demon against me, I bind them.
kila nguvu kutoka kwenye maji, kila nguvu kutoka kwenye jamii, kila nguvu za giza tunazipiga.
I speak against every force.
Tunaenda kinyume na kila hizo nguvu, tunaenda kila kinyume na kila nguvu za giza, tunaziamuru kila nguvu za giza.
I speak against every spiritual attack. I condemn every demon who is fighting against my blessings. 2018 is my year.
Mwaka 2018 ni mwaka wangu.
I pray and speak against all these forces.
Tunaomba, tunasema,
I speak against all these forces.
tunaenda kinyume na hizi nguvu, tunaziamuru kwa jina la Yesu.
I condemn every plan of devil in the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus, I command every weapon from heaven to destroy every familiar spirit, every spiritual
Katika jina la Yesu tunaziamuru kila nguvu za kila nguvu za familia,
In the name of the Lord Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yes. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
The last prayer
Maombi ya mwisho.
we are going to pray. Pray more than the way you are praying. Pray more than the way you are praying now.
Tunaenda kuomba Mungu akatupe neema ya kuomba zaidi ya tunavyoomba sasa.
I want you to enter into the glory of God this very moment.
Nataka kila mmoja akaingie kwenye utukufu wa Biblia inasema.
The Bible says, you may ask me for anything in my name.
Biblia inasema uliza lolote kwa jina langu nitakupatia.
I, the Lord your God, will do it.
Mimi ni Mungu wangu na nitakufanyia.
What is the desires of your heart?
Nini hitaji la moyo wako?
Are you going to continue to move with taxis and boda boda?
Utaendelea kutembea kwa taksi na bodaboda?
I want you to drive your car as I've told you this year.
Nataka kila mmoja akaendeshe gari lake kama nilivyoambia.
I want you to sign contracts.
Nataka kila mmoja akasaini contract.
I want you to get a good office.
Kila mmoja nataka akapate ofisi nzuri.
I want you to get a job.
Nataka kila mmoja akapate kazi.
Your salary will be increased.
Mshahara wako ukaongezeke.
You are going to receive very good income 2018.
Kila mmoja ataenda kupokea kipato kikubwa mwaka 2018.
The Bible says Jacob was traveling, Jacob,
Kitabu cha Yakobo,
from Canaan to Mesopotamia. From Canaan to Mesopotamia.
kutoka Kanaani hadi nchi ya ahadi.
On his way, he prayed to God.
Wakati akiwa njiani aliomba kwa Mungu,
Jacob says, if the Lord be with me,
ikiwa Mungu atakuwa pamoja na mimi,
this journey I am taking to Mesopotamia. This journey, I'm traveling to Mesopotamia.
ninaenda.
Mesopotamia is a country. It's a country. He was traveling to Mesopotamia. Now it's called Iraq.
Alikuwa anasafiri kuelekea Iraq.
Mesopotamia changed into Babylon, and Babylon has changed into Iraq.
Hii nchi ambayo inaitwa Mesopotamia ikawa inaitwa Babeli.
On his way, he asked God favor.
Akiwa njiani alimuomba Mungu.
He asked the Lord and said, Lord, if you give me a job,
Akamwambia Mungu, ikiwa utanipa kazi,
if you give me clothes to wear,
kama utanipa uzima,
and you, the Lord, bless the works of my hands,
na kama utabariki kazi za mikono yangu,
and you give me my favorite food to eat,
kama utanipa chakula nikala,
the Lord will be my God.
Mungu utakuwa Mungu wangu.
And whatever I will receive from my income,
Chochote nitakachokipokea kutoka kwenye kipato changu,
I will pay my tithe to the house of God.
nitatoa sehemu yangu ya 10 kwa Mungu.
That was his desires.
Lile lilikuwa ni hitaji lake.
So now we are going to pray the last prayer
Sasa hivi tunaenda kuomba,
to declare every blessing that belongs to you.
kutangaza kila baraka zikawe kwenye maisha yetu.
That is your desires, 2018.
Hili ndilo hitaji letu mwaka 2018.
That's the last prayer we are going to pray this morning.
Hilo ndilo hitaji la mwisho tunaenda kuomba asubuhi ya leo.
So, say in the name of Jesus, you mention your name.
Sema katika jina la Yesu
I, Ankara, mention your name to God.
na useme jina lako.
Every blessing that belongs to me as a child of God, as a friend of God,
Kila baraka ambazo ni za kwangu mimi mtoto wa Mungu, wewe mtoto wa Mungu,
this very moment, I declare every blessing that belongs to me.
asubuhi ya leo tunatangaza kila baraka.
And if you, the Lord, bless me,
Ikiwa Mungu atanibariki,
I will make sure to pay my tithe to the house of God.
nitahakikisha nitatoa sehemu yangu ya mali kwa Mungu.
That's the prayer you are going to pray to disturb God this morning.
Hayo ndiyo maombi yangu, maombi tunaenda kuomba siku ya leo.
Start praying in the name of the Lord Jesus.
Anza kuomba katika jina la Yesu.
I pray for my blessings. I pray for my income.
Tunaomba Mungu tubariki. Ninaomba Mungu,
I declare every blessing that belongs to me, Ankara. Every blessing that belongs to me, I declare, I claim all my blessings.
ninatangaza kila baraka zikawe juu yangu. Ni mwaka 2018 sitakuwa kama ninaachilia baraka za Mungu kwenye maisha yangu.
2018, my life shall never be the same. I declare the blessings of God in my life. I declare long life in my life. I will not die premature death.
Sitakufa kabla ya
In the name of
Ninaomba kwa ajili ya ibada ya leo.
I pray for every member in this ministry.
Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja kwenye ibada
I declare that may God grant everyone the desires of your heart.
Ninaomba Mungu akakupe hitaji la moyo wako.
May He bless the works of your hands.
Mungu akabariki kazi za mikono yako.
And you, as a child of God, your life shall never be the same.
Wewe kama mtoto wa Mungu, maisha yako yatabadilika.
I pray for protection, long life, peace in your life, peace in your life.
Ninaomba ulinzi wa kiungu, maisha marefu, furaha kwenye maisha yako.
2018.
Mwaka 2018 Mungu akakulinde kutoka kwenye ajali.
May God protect you from accident. May the Lord God protect you from accident, sickness, diseases, poverty, disappointment, not to fail 2018.
Mungu akakutetee kwenye ajali, magonjwa, umaskini. Mwaka 2018
May He protect you from all plans of devil.
Mungu akakulinde.
May God protect you from all danger.
Mungu akakulinde kwenye mabaya yote.
As you have come to the house of God this morning, may He grant you according to the heart of the desires of your heart.
Kama ulivyokuja kwenye nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, Mungu akakupande na akakupe hitaji la moyo wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You shall prosper 2018.
Lazima ukafanikiwe mwaka 2018.
You shall see prosperity in your life.
Lazima ukaone mafanikio mwaka 2018.
Nobody will die 2018 in this house.
Hakuna atakayekufa mwaka 2018.
And you will not bury anyone in your home.
Hakuna atakayekufa mapema.
May He bless you in the name of Jesus.
Mungu akakubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu kuiweka siku ya Jumanne kuanzia asubuhi mpaka jioni, tutakuwa hapa kwa ajili ya hitaji la kila mmoja, tuwe tutafanya ushauri na maombi. Amen. Kwa hiyo siku ya Jumanne tutafanya hivyo na tamuona Mungu. Utaelewa, ukifika utaelewa. Amen. Amen. Haleluya. Na huyu ni mgeni, kwa hiyo kuna mambo mengine tutakuwa tukiongea na atasema na wewe, na kwa sababu pia Mungu amempa kipawa cha unabii, sababu hiyo anaweza akasema na wewe kukuthibitishia mambo fulani fulani kwenye maisha yako. Kwa hiyo Jumanne tutaitenga asubuhi na kuendelea. Lakini pia amekuwa kwenye ushuhudiaji na jana mfanya ushuhudiaji. Nataka kuamsha uinjilisti kwenye kanisa hili. Kwa hiyo na kesho itaendelea, ila Jumanne hiyo jioni tutafanya maombi kwa ajili ya mtaa, kwa sababu tayari tumeuzingira mtaa, tunahitaji kwenda kuwaleta kwa Yesu. Amen. Wangapi walifikiwa na wamekuja kanisani leo, walihudumiwa na walishuhudiwa jana? Kama upo mgeni ambaye ulifikiwa na upo, unaweza ukainua mkono nikakuona. Wengine watakuja ibada ya pili, lakini kuna watu walifikiwa pia. Amen. Kwa nakusihi usipuuze, ili ni jambo muhimu sana. Tumepewa kwa uinjilisti, tunahitaji hasa kushuhudia nyumba kwa nyumba. Watu wameshuhudia na wamefurahia. Tutafanya hiyo kazi na utasikia furaha. Amen. Kwa hiyo Jumanne hiyo jioni tufanye maombi, lakini Jumatano tutaingia kwenye darasa maalum. Sasa usikose kwenye hiyo, tutaingia darasa maalum namna gani tutawafikia watu, kuzungumza nao, na wale walioko katikati ya wiki mapema, kama saa hii uko nyumbani, fanya kazi ya Mungu, Mungu akukumbuke. Amen. Usikae tu idle, wewe njoo tumtumikie Mungu, shuhudia mtaa kwa mtaa, na Mungu atakukumbuka, atakutendea mema. Amen. Haleluya. Kingine, wakati takaribisha waimbaji wawili waimbe, lakini nyimbo za dakika tano tano.
Niseme kwamba ni kweli kama unavyoona immigration walichukua nguo zake. Kwa hiyo ilibidi tuanze kutafuta nguo na bado tunaendelea kutafuta, kwa sababu hawezi kuvaa nguo moja kila siku. Lakini nataka nikuambie jambo, nahitaji kuomba pia kwa ajili ya nchi yetu. Tuombee pia askari, tuombee tu utawala mzima, kwa sababu Biblia inaongea sana habari ya kuwalinda wageni. Huyu alikimbia. Mimi nilikuwa nasikia wazee wa kale wanasema hata kama simba anakimbizwa huko akaingia ndani kwako, huwezi kumuulia ndani kwako, mtoe akimbie, kama ni kwenda kwingine au usimguse. Yaani mnyama yote amekimbia tu akaja akaingia ndani kajificha. Nilisikia wazee wakisema, sio Biblia in fact, lakini walikuwa wanaheshimu kwamba mtu aliyetakiwa labda kushambuliwa akakimbia kwako, huwezi kumuua, huwezi kumtesa. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu amepata haki kwamba yupo. Kwa hiyo kama una chochote ambacho unaweza ukafanya, akiwepo si atakula, si ndio wapendwa? Ningetamani kila mmoja amkaribishe kwake, lakini sasa unaweza ukamkaribisha kwa kufanya chochote kile na Mungu akakubariki. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba nitoe nafasi hii, sadaka ya hiari kabisa, kwa sababu unapompa, Biblia inasema unapompa mmoja wapo wadogo hawa unanipa mimi. Amen. Haleluya. Basi wakati huo nitaomba aimbe huyu Mage. Karibu Mage, patie wimbo wakati tutakuwa tukitoa. Sasa kuna Mage wawili. Haya, naomba Mage wa kwanza aimbe, Mage wa pili pia utaimba, usijali. Tuna Mage wawili. Haleluya. Karibu. Basi acha niombe kwa ajili ya sadaka hii. Sadaka hii itahusu maji ya kunywa. Mungu akikupa neema ukasema, mtumishi, kuna suti hii hapa, kuna suruali hii hapa, kuna shati hili hapa, utabarikiwa tu. Amen. Na kile utakachotoa kimsaidie wakati akiwepo. Kila mtu amebeba neema yake maadamu ameitwa. Kila mtu amebeba neema yake. Kwa hiyo na ile neema huwa ina kanuni ya kuipokea. Biblia inasema unapompa angaa maji ya kunywa, thawabu hiyo haitakutoka. Kwa hiyo ninaheshimu hilo pia. Baba, naleta matoleo haya mkononi mwako na watoto wako wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Kwa majina yangu naitwa Margaret Evaristo Waiso, nimeokoka na mpenda Yesu. Amen.
Amen. Haleluya. Wakati Mapacha Family wakijiandaa, nitamuita Mage mwingine aje aimbe. Karibu.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tuzitie moyo huduma zinazozaliwa. Amen. Mapacha family wapo? Mpo eh? Kama mpo tayari, mpo. Simameni basi kama ndio. Aha. Okay. Acha waimbe, alafu tamuita mtumishi aombe kwa ajili ya hiki ambacho mefanya. Amen. Hallelujah.
Ndani ya Sky Music Production. Doze namna hii. Wa. Ni Mapacha Family. Tunamsifu Bwana. Wa. Yawe.
Mshukuru Mungu na kuombea kwa ajili ya matoleo, na baada ya hapo atatubariki. Tufungie kwa maombi. Amen. Haleluya.
Let us pray. Father, we give glory to you this morning for what you have done for us. I pray for the whole service. You have finished the service. I pray for the offering you receive in the house of God. Lord, remember the offering they have given to the house of God and bless the works of their hands. Open doors for them to see the glory and the blessings in their life. I pray that you, the Lord, will give them hope so that they can put all their confidence in you. This week, I pray that you, the Lord, will extend our territory and bless the works of our hands, and let us meet our blessings in the name of the Lord Jesus Christ. I pray for protection, security of God the whole week from today. I pray that you, the Lord, will protect us from accidents and all evil spirits. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray. Amen. Let's share the grace.
Amen. Haleluya. Basi kwa wale wengine tutaonana Jumanne. Tutakuwa na ibada tuseme tuanzie saa 3 asubuhi, tutakuwa kwenye zoezi hilo. Amen. Inaweza isitokee tena, kwa hiyo tunaweza tukaja tukaomba mambo mengi, mambo mengi sana. Kwa hiyo unakaribishwa. Amen. Tutakuwa hapa kanisani muda wote huo kwa siku hiyo mpaka itakapofika yale maombi ya saa 11 jioni. Amen. Amen. Haleluya. Na wale wa kushuhudia pia tukumbuke, kama unaweza, kila saa 4 tunaanza uinjilisti wa kupita nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo Jumanne, kuanzia kesho tuseme, leo tutakuwepo kwenye uinjilisti pale Mnarani kuanzia saa 10, lakini pia kila saa 4 asubuhi wale ambao mnajua mpo, basi mje kwa ajili ya kushuhudia mtaa kwa mtaa. Kuna waliokuwepo jana, na hii inatujengea uwezo, uzoefu na hivyo, lakini pia unaingia kwenye kubwa lile ambalo Mungu ametuitia. Amen. Haleluya. Na nakusihi tu usikose. Jumatano tutakuwa na somo rasmi kwa ajili ya uinjilisti, namna ambavyo unaweza ukafikia na mtu mwingine kokote kumapproach na hivyo. Jitahidi pia uwepo. Amen. Amen. Kwa hiyo ni vizuri tupate kitu cha kutumotivate tuendelee mbele. Amen. Wale niliosema tuonane, sitaonana. Amen. Ibada hii tutairusha baadaye, nafikiri jioni jioni nitakurushia linki, naamini utakuwa msambazaji mzuri na wengine wataendelea kubarikiwa. Hata kama una watu wako nje ya nchi, ndani ya nchi, kokote ulionao kwenye grupu zako, washirikishe pia, hilo ni jambo jema. Amen. Bwana awe nawe. Wale ambao tulitaka kuonana, mabinti tumepanga kuonana na nini na akina nani? Tutaonana hapo nje. Mzee, una neno la kusema? Wanasifa